Katika dunia ya sasa, elimu si tu maarifa ya darasani. Elimu ni ujuzi wa kuleta mabadiliko halisi katika jamii. Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kimeamua kuwekeza katika ujuzi wa vitendo kwa kuhakikisha kuwa wanafunzi wake wanapata mazingira bora ya kujifunza kwa mikono yao wenyewe. Karibu katika makala hii maalum kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA Morogoro. Leo tunakuletea simulizi ya namna elimu ya vitendo inavyowabadilisha wanafunzi kuwa wataalamu wa kweli wenye mchango kwa jamii. Moja ya maeneo yanayoimarishwa ni studio ya ushonaji nguo na bidhaa za ngozi. Hapa ndipo wanafunzi wa sayansi ya kaya na mlaji wanapojifunza mbinu mbalimbali za uzalishaji wa bidhaa zenye thamani kubwa.
Naitwa Doreen Bernard Bushoke, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sokoine mwaka wa kwanza. Kama ukisoma FCS unaweza kujiajiri mwenyewe, pia unaweza kuajiriwa. Kwa mfano, unaweza kuwa designer, unaweza kufanya kazi hospitalini, pia wewe mwenyewe unaweza ukajiajiri ukawa mwanalishe na kuwasaidia watu wengine kwenye lishe, pia kwenye ukadesign nguo, hata kwenye mambo ya interior decoration.
Majina naitwa Rita Cosmas Mabula, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu. Leo hii tumepata nafasi ya kujifunza mafunzo kwa vitendo kwa kutumia bidhaa za ngozi, na hapa tuna bidhaa kama mnavyoona ni za mikanda. Mikanda hii ni mizuri na inapendezesha pia nguo ambayo utakayoivaa. Inakaa muda mrefu kutokana na material ya ngozi yaliyotengenezewa, yanakaa muda mrefu pia. Quality yake ni nzuri na pia yanavutia kwa macho. Sisi kama wanafunzi tumepata hii fursa ya kujifunza mafunzo haya kwa sababu tunaamini yana impact au mchango mkubwa kwenye jamii yetu. Kwa mtu ambaye atatamani kusoma kozi yetu hii, basi tunamkaribisha sana, maana itamsaidia kupata mafunzo na pia ueledi ambao utamwezesha kujitengenezea kipato kupitia bidhaa hizi za ngozi. Karibuni sana na tunawakaribisha chuoni kwetu kwa ajili ya kujifunza mafunzo kwa vitendo.
Miundombinu hiyo imewekwa kwa lengo la kuwasaidia wanafunzi kuwa wabunifu na kuweza kujitegemea baada ya kuhitimu.
Kwa jina naitwa Dr. Hadija Mbwana, ni mkuu wa idara ya sayansi ya lishe na stadi za walaji. Idara yetu hivi karibuni imeanzisha kituo kwa ajili ya mafunzo ya wanafunzi kwa vitendo, kituo cha bidhaa za nguo pamoja na ngozi, kwa Kiingereza tunaita Textile and Leather Studio. Studio hii ni malengo ya kwanza ya kuanzishwa kwake ni kuwawezesha wanafunzi wetu kufanya mafunzo kwa vitendo, kwa sababu wanafunzi wanaochukua shahada ya Family and Consumer Studies wanahitaji kufanya practicals kwa kutengeneza bidhaa tofauti tofauti na kujenga skills zao ili waweze kujiajiri pindi wanapoondoka hapa chuoni. Na malengo ya pili ya kuanzisha studio hiyo, tunatazamia iwe ni kituo cha kibiashara, tuweze kutoa huduma za kuzalisha bidhaa mbalimbali kwa ajili ya biashara. Na kwa sasa wanafunzi wetu wanatengeneza bidhaa tofauti tofauti kama vile wanashona makoti ya maabara au lab coats, lakini pia wanatengeneza articles mbalimbali kama mikanda ya ngozi, wallet, pochi pamoja na mapambo tofauti tofauti kama sehemu ya kuongeza ujuzi wao wa kuweza kutengeneza bidhaa mbalimbali. Na hii inawaandaa wanafunzi wetu pindi watakapotoka hapa wanakuwa na ujuzi wa kuweza kujiajiri na kuanzisha kutengeneza bidhaa tofauti tofauti.
Wa FCS. Ni kwamba kwa kawaida huwa wanakwenda katika studio yetu pale ambapo wanakuwa na kipindi, na katika mazoezi hayo huwa mwalimu wa somo huwa anakuwepo, lakini vile vile tunao matechnician au mafundi ambao ni wabobezi katika fani husika ambao husaidiana na mwalimu katika kuboresha utengenezaji wa hizo nguo. Na upande wa leather huwa tunakuwa na wiki maalum ambayo inakuwa labda siku 4 mpaka 5 ambapo wanafunzi huenda katika karakana yetu au studio yetu kufanya pia mazoezi kwa vitendo, na huwa wanatumia siku nzima. Sasa wiki hiyo masomo mengine huwa yanakuwa yamesitishwa, wao wanakuwa tu wanafanya kazi ya leather kuanzia asubuhi mpaka jioni chini ya usimamizi wa mwalimu wa somo, lakini vile vile chini ya usimamizi wa technician na mafundi wabobezi. Mwanafunzi huanza kutengeneza from scratch kuanzia ideas. Akitoka kwenye ideas ataenda kwenye design, akienda kwenye design atakata pattern, mwisho wa siku atashona hiyo article ambayo amekuwa assigned kuifanya. Na wanafunzi wetu tuna uhakika wanapomaliza mafunzo yao wanao uwezo wa kujiajiri wao wenyewe, kwa sababu kila kitu wanatengeneza wenyewe from scratch. Mwalimu anakuwa anawaguide tu. Kwa hiyo tunatarajia wanafunzi wetu watakapoenda mtaani waweze kujiajiri na kujipatia kipato, lakini kuongeza pia pato la taifa.
Kwa Abdurahmani na wenzake, mafunzo haya ni zaidi ya masomo, ni daraja la ndoto zao. Wanaelewa kuwa elimu ya vitendo ndio njia ya kuleta mabadiliko chanya katika jamii na taifa.
Jina naitwa Abdulrahman Ramadhani Juma, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu kutoka Family and Consumer Science. Vifaa hivi vinatusaidia kuweza kupata zile products na mafunzo kiuhalisia, na tukitoka hapa kwenda huko mtaani tunaweza kujiendesha sisi wenyewe bila kufanya vile vitu kwa nadharia kama tulivyokuwa tunasoma hapo awali bila vifaa timilifu. Tunajifunza kushona lab coats, tunajifunza kushona suti, tunajifunza kushona nguo mbalimbali za kifashion, na hata moja ya nguo ambayo nimeivaa hapa ni matokeo ya activities ambazo tumezifanya kwa siku hizi 5 na mafunzo awali hapo nyuma. Vile vile ukiondoa na ushonaji, tuna products za leather. Ukienda huko utaweza kuzipata kuhusu viatu, kuna mikanda, kuna pochi, kuna wallet na vitu mbalimbali.
Jina naitwa Jemima Judy Kamushi, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili kozi ya Family and Consumer Studies. Nimetokea mkoa wa Arusha na nilipomaliza kidato cha sita, ninapenda sana kudesign, ninapenda sana kushona, I'm into fashion. Kwa hiyo nilivyomaliza kidato cha sita, nilikuwa nafanya utafiti kuhusu chuo ambacho kitakuwa kinaweza kukuza kipaji changu cha kudesign na kuweza kukuzia career yangu. Baada ya kufanya utafiti nikagundua kwamba SUA kuna kozi ya Family and Consumer Studies ambayo inasaidia kukuza design na inasaidia kushona na kutengeneza vitu ambavyo nakuwa navifikiria kwenye akili yangu. Baada ya hivyo niliona ni apply chuo cha Sokoine. Kwa bahati nzuri maksi zangu ziliruhusu na nikaweza kupata kozi ya Family Consumer. Baada ya kufika hapa nimefurahi sana na ninaendelea kukuza kipaji changu, na pia katika chuo cha Sokoine kuna studio ya Textile and Design ambayo tunakuza uelewa, tunafanya vitu kwa vitendo na tunatengeneza vitu na kukuza uelewa wa wanafunzi.
Kutengeneza bidhaa hizi, cha kwanza kabisa tunaanza na design. Design nikimaanisha kwamba bidhaa unayoitengeneza mwishoni ionekanaje, na design hiyo tunaweka kwenye makaratasi kama hivi, ambayo hii inakuwa ndo kama pattern ya kufuata ili ukienda kukata ngozi uitumie vizuri na usikosee. Alafu baada ya hapo tunaenda kwenye kukata na kuweka materials za ndani ili kuweza kumalizia kupata product ambayo ni nzuri.
Tunaanza na kusketch au kuchora ule mchoro ambao unataka kiatu chako kiwe. Na hatua ya pili utafanya designing ya final design ya kiatu chako unachotaka kiwe. Baada ya hapo utaandaa pattern ya mguu wa kushoto na mguu wa kulia, na hiyo pattern utaenda kuikata kwenye carpet ya juu ya kiatu. Ukimaliza hapo, yani unafanya hii pattern hii ambayo ni leather top grain, yani ile grade ya kwanza au grade bora zaidi. Na pia kule kuna material ambazo zinakuwa zimechakachuliwa au zinakuwa very synthetic, kwa maana zinakuwa ni man made leather, yani inakuwa ubora uliopungua. Kwa hiyo unakuta baada ya muda mara inaanza kuchubuka, mara inaanza kuisha, inapotea ubora wake baada ya muda mfupi sana. Lakini hii tunakuhakikishia kwamba hii ni leather ambayo ni imara na ni leather ambayo inaweza ikakaa kwa muda mrefu.
Mojawapo ya mavazi ambayo waliwahi kudesign wanafunzi wetu ni mfano wa nguo hii hapa, ambayo kaka atusaidia kuelezea kidogo. Huyu ni mwanafunzi wetu kutoka pale Sokoine kwenye kozi ya Family and Consumer Studies.
Kwa majina naitwa Antiga Simon Sylvester, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu. Ni mmoja wa wanafunzi ambao tumepewa ujuzi mbalimbali katika hii kozi, ikiwemo design ya mavazi mbalimbali. Kwa mfano, hili ni mojawapo ya vazi ambalo tumedesign iwe mfano wa vazi la taifa. Tumedesign mavazi mbalimbali ikiwemo mavazi pia ila hapa na lenyewe tulidesign iwe mfano wa vazi la taifa, na kuna lingine ila hapa na lenyewe tulidesign iwe mfano wa vazi la taifa.
Pia hatujifunzi tu kudesign nguo, pia tunajifunza kudesign vitu mbalimbali na kuvitengeneza ikiwemo bidhaa za ngozi, mikoba na vitu mbalimbali, kwa mfano hivyo virembo vinavyotumika hata kwenye majumbani. Pia hii kozi ni suluhisho tosha kwa vijana katika masuala ya ajira, imekuwa ni suluhisho tosha kabisa kwa.
Ushonaji, bidhaa za ngozi, lishe ya familia, usafi wa kaya na hata mbinu za maisha ya kijamii, yote haya yamebeba nguvu kubwa ya ujasiriamali ikiwa yatafundishwa kwa vitendo.
Majina anaitwa Malogo Mkanwa, ni msaidizi wa wanataaluma katika idara ya lishe ya binadamu na sayansi ya kaya na mlaji. Kwa hapa tuko kwenye mafunzo kwa vitendo na wanafunzi wetu baada ya kupata mafunzo ya nadharia darasani. Hii ni karakana ambayo inahusika na ushonaji wa bidhaa za nguo na ngozi. Kwa hiyo wanafunzi wetu ambao wanasoma shahada ya sayansi ya kaya na mlaji wanatumia karakana hii kwa ajili ya kujifunza yale mambo mbalimbali ambayo huwa wanafundishwa darasani, lakini hii ni kama sehemu yao ya mafunzo kwa vitendo. Chuo kuanzisha hii kozi ilikuwa kuondoa changamoto ya ajira ambayo inaweza ikapatikana. Kwa hiyo mwanafunzi anapomaliza kwa anakuwa anajua mafunzo kwa vitendo ya kutengeneza hizo bidhaa pia mbalimbali. Anakuwa na ule utaalamu wa kuweza kudesign, kubuni na kuwa tofauti na wale watu ambao wako mtaani ambao wanajifunza tu kikawaida. Kwa hiyo hapa anakuwa amekamilika, amepata elimu yake kamili kwa ajili ya kuweza kwenda kutatua changamoto mbalimbali. Kwa hiyo tunawashauri wazazi pia wasisite kuwaleta wanafunzi wao Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine kuja kujiunga na kozi hii ambayo mahususi anakuwa amekwenda kumsaidia kutatua tatizo pia la ajira.
Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine kinatoa wataalamu katika fani ya mavazi, lakini vile vile katika fani ya ngozi. Na wataalamu wanaotolewa hapa wanazalisha vitu ambavyo ni bora vyenye mahitaji ya taifa. Kwa hiyo ni washauri au ni waombe Watanzania kuwaleta watoto wao Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine kwa ajili ya kuweza kujifunza na kupata uzoefu au kupata skills, ujuzi katika fani ya ushonaji pamoja na ngozi.
SUA Morogoro, simulizi hii imeonyesha kuwa elimu inaweza kuwa daraja la matumaini pale panapokuwa na miundombinu sahihi, walimu wenye kujitoa na wanafunzi wenye kiu ya kufanikiwa. Makala hii imeandaliwa na Ayubu Solomon Mwigune na msomaji wako ni mimi Vumilia Kondo.